Yaani nimefarijika mno na huduma ya Temeke. Nadhani haya matunda ya Mama Samia Hassan ni tano tena. Kwa majina naitwa Hadija Saidi Chagila. Mimi ni bibi wa Farida ambaye ni mjukuu wangu amejifungua huyu mtoto. Kwa kweli, kwa enzi ambazo tunajifungua sisi wa bibi zake, haya niliyaona sasa hivi nilikuwa sijayaona. Maana yake mimi kipindi najifungua mama yangu alikuwa hafiki eneo husika ambalo nipo mimi mzazi. Lakini nimefarijika sana leo hii mjukuu wangu amejifungua, karuhusiwa mama yake, nimeruhusiwa hata bibi kuingia ndani, na leo hii nimeshika katukua na mjukuu wangu namuona ikiwa anaendelea vizuri. Na nashukuru huduma sasa hivi nadhani imeboreka vizuri sana hospitali ya Temeke. Nimefarijika mno na huduma ya sasa, tofauti na ya zamani. Unalalamika peke yako. Kwa sasa hivi inaelekea hata mjukuu wangu alikuwa analalamika, mama yake akawa anaruhusiwa kuingia kumsaidia kuugua na kuendeleza. Yaani nimefarijika mno na huduma ya Temeke. Nadhani haya matunda ya Mama Samia Hassan.
Katika miaka minne ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya afya imepiga hatua kubwa nchini Tanzania. Leo tunaangazia maendeleo ya hospitali iliyopo jijini Dar es Salaam. Hii ni mojawapo ya hospitali za rufaa zilizopata maboresho makubwa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke ilianza kama zahanati mwaka 1972, ikapandishwa hadhi kuwa kituo cha afya mwaka 1980 na kuwa hospitali ya wilaya mwaka 1985. Kisha ikapandishwa hadhi kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa mwaka 2010. Hospitali ya Temeke imeimarika zaidi katika kuwa suluhu la changamoto mbalimbali za afya, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo.
Tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na maboresho makubwa sana ya utoaji wa huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, na hii ukilinganisha na miaka mingine iliyopita, sema ya miaka 2020 2021. Maboresho haya tunaweza tukaweka katika maeneo tofauti tofauti, lakini ningependa kuanza kwanza na huduma mbalimbali mpya ambazo zimeanza katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki cha miaka 4 tulikuwa na madaktari 0 wa ngozi. Sasa hivi tayari tuna daktari mmoja wa ngozi ameanza huduma na kliniki yake inapamba moto, wateja ni wengi na wote walikuwa wanahangaika kupata huduma. Lakini daktari mwingine yupo masomoni Alexandria, Misri, kwa ajili ya kupata shahada ya pili ya ngozi. Huduma nyingine mpya ambayo tumeanzisha hapo ni huduma ya dialysis. Mnafahamu dialysis ilikuwa inapatikana Muhimbili tu, kwa hiyo eneo la Temeke na maeneo jirani walikuwa hawana huduma ya dialysis, hivyo tumeanzisha huduma ya dialysis ambayo tunatoa kwa bei nafuu na kwa uzuri mkubwa. Pia tumeanzisha huduma ya HB electrophoresis. Hii ni huduma ya kupima wagonjwa wenye selimundu na kuhakiki kama ni kweli ana selimundu ama la. Kwa hiyo huduma hii pia ilikuwa ni mpya hapa kwetu na hospitali ya Temeke ilikuwa ni ya kwanza kuwekeza katika mashine hii ya HB electrophoresis.
Kwa upande wa vifaa tiba na mashine, ni yapi yametendeka sambamba na vipimo vipya?
Wajawazito wengi wanafanyiwa kipimo cha ultrasound, lakini wanaona tu vitu vyeusi vyeusi. Kwa hiyo tukafanya maboresho pale kwenye idara ya mionzi. Pale tumefanya maboresho kwa kununua mashine mpya kadhaa. Mojawapo ni hii mashine ya ultrasound ambayo tunaita ni 4D 3D ultrasound. Hii inamwezesha mama kuweza kuona mtoto wake akiwa tumboni live vizuri kabisa, na ana uwezo wa kuiprint hiyo picha kuja kumuonyesha mtoto wake baadaye. Kwa hiyo ni mashine chache sana Tanzania zenye uwezo wa kuonyesha picha ya mtoto akiwa tumboni kwa uhalisia wake kabisa. Labda ukienda pale Muhimbili unaweza kuipata hiyo, lakini sio rahisi kupata sehemu nyingine yoyote. Na hizo mashine tunazo mbili, na tunawashukuru sana wenzetu wa MSD kwa kuwa wana uwezo mkubwa wa supply. Hawa ndio walio supply mashine yetu hii ya 3D ultrasound. Tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, tumenunua na kusimika mtambo wa CT scan. Mwanzo tulikuwa hatuna. Sasa tukapata hiyo fedha kutoka serikali kuu, tukasimika mtambo wa CT scan, na kwa sasa wananchi wengi sana wanapata huduma ya CT scan katika hospitali ya Temeke, na hii imewapunguzia changamoto kubwa. Tumeongeza mashine moja ya ziada ya digital x-ray GE, ambayo hii inasaidiana na mashine zingine ambazo zilikuwepo katika kutoa huduma za x-ray. Vipimo vya mfumo wa chakula, endoscopy. Hospitali ya Temeke tayari imeshaanzisha huduma hiyo mpya ya endoscopy, na hii tumeanza mwezi Januari mwaka huu, na wagonjwa wanaifurahia huduma hapa hapa hospitalini, hawana haja ya kwenda Muhimbili au Mloganzila kwa ajili ya huduma. Na hizi tumeziweka sio kwa sababu tunajaribu kushindana na Muhimbili au Mloganzila, hapana. Tumeziweka ili wagonjwa wapate huduma karibu na maeneo yao, ambapo inawapunguzia gharama, inawapunguzia muda, wanapata vipimo vyao na majibu yao haraka na kuendelea kupata matibabu.
Hospitali ya Temeke imeimarika zaidi katika kuwa suluhu la changamoto mbalimbali za afya, ikiwa na maono ya kuwa hospitali inaongoza kwa kutoa huduma za kirufaa za mikoa zenye ubora uliotukuka kiafya.
Tulipotoka, huduma za uchunguzi kwa idara ya radiolojia hazikuwa kwa upana kama ilivyo sasa. Hapo awali tulikuwa na mashine ya ultrasound, baadaye tukawa na mashine ya x-ray, lakini tulipo sasa utoaji wa huduma umepanuka, wigo umeongezeka, tumepata hii mashine ya CT scan. Kwa mwezi hii mashine inaona takribani wagonjwa 200, na wagonjwa kwa asilimia kubwa ambao tunaona ni wagonjwa wanaofanya CT scan ya maeneo ya kichwa, ambapo changamoto kubwa zaidi huwa ni ugonjwa wa kiharusi au stroke, lakini vile vile ajali za bodaboda zaidi barabarani wanapokuwa wameumia kichwani. Na tunapoelekea kwa kweli tunaelekea kupanua zaidi huduma za uchunguzi katika idara ya radiolojia hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Tunaelekea kupata mashine ya mammography, lakini vile vile na mashine ya MRI ili kuhakikisha wananchi wote wa manispaa ya Temeke lakini na manispaa za jirani wanapata huduma zote za uchunguzi hapa kwetu, lakini vile vile pia wapate matibabu hapa hapa kwetu, kwani tuna madaktari bingwa wa kutosha katika nyanja zote.
Serikali huyafanya yote haya ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya kwa ubora uliotukuka. Je, wananchi wanafikiwa na huduma hizo kama ilivyo shabaha ya serikali?
Kwa jina naitwa Hamida Bashiru Abdallah, nimejifungua leo alfajiri asubuhi. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimejifungua salama na huduma yao nimeipenda. Ndugu dada yangu alikaa pembeni ananiangalia muda anajifungua. Sijategemea kama nitapata huduma kama hii, tofauti na uzazi wangu wa kwanza ambao nimejifungua. Mwenyezi Mungu atawalipa, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri katika kazi zao. Nimejisikia raha sana na faraja moyoni mwangu. Hawajaninyanyasa, wameninyenyekea kama mtoto wao. Hawajanipa changamoto yoyote ya uzazi. Wamenifundisha kila njia, fanya hivi, fanya hivi, nimependa kwa kweli. Mwenyezi Mungu awajalie.